BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Hiki ni kijiji cha Jambiani, ni mwendo wa saa 1 na dakika 10 hivi kwa usafiri wa gari, yapata kilomita zaidi ya 50 kutoka katika jiji la Zanzibar. Makala hii inaangazia kampeni ya usafi jijini hapa. Usafi wa mazingira ni sehemu ya maisha bora kwa binadamu. Kauli hii inaendana na falsafa na vipaumbele vya Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambaye kila anapopata nafasi anahimiza juu ya kuimarisha usafi kwa Wazanzibari katika maeneo yetu, ingawa bado mwitikio sio hali ya juu kihivyo. Lakini Waswahili wanasema kidogo kidogo ndio mwendo, mgeni njoo mwenyeji apone. Msamiati huu umesadifu katika kijiji cha Jambiani, ambapo ujio wa mwekezaji katika sekta ya elimu na utalii Shaun William, raia wa Afrika Kusini, amekuwa na mchango katika zoezi la usafi wa mazingira katika kijiji hicho. Zanzibar nayo imekuwa na changamoto ya taka ngumu hasa za plastiki. Mwekezaji huyo ambaye ana takriban miezi 10 tokea atue Zanzibar anaelezea ubaya wa taka za plastiki, akilitaja tatizo hilo kuwa lina changamoto kila pembe ya dunia.
We have a very big problem not only in Zanzibar but worldwide, where plastic pollution is on all corners of the planet. We are now finding plastic not only in fish, but we are finding plastic, microplastics inside human blood, which means that we are consuming plastic in things that we eat. And my aim and goal really is to take a very small section of Jambiani.
Kama ilivyo ni ngumu kwa mgeni kufanya jambo bila mwenyeji. Mohamed Haji Abduli ni mwenyeji wa kijiji hicho, amekuwa kiungo muhimu kwa wanajambiani na kwa mwekezaji huyo. Haji anaelezea jinsi ya ushiriki wake.
Nimependa kushiriki habari ya mazingira baada tu ya kumuona rafiki ndugu Shoni kwa kuja kusaidia, kwa kuja kuokoa mazingira Jambiani, kwa sababu Jambiani tulikuwa kwa hali mbaya ya mazingira. Hatuna elimu, tulikuwa hatuna elimu ya kuhifadhi haya mazingira hususan plastiki.
Mohamed Chongwe ndio umaarufu wake. Tayari uzalendo wa usafi wa mazingira umeshamuathiri, na ni kwa kiasi gani anaunga mkono fikra za mamlaka za serikali?
Niliwahi kusikia kwenye vyombo vya habari kwamba karibu Zanzibar itawekwa sheria juu ya utupaji ovyo na uchomaji ovyo wa taka. Kwa hiyo nikafurahi nyoyo kwa sababu tunafanya hiyo azma, tunafanya hiyo kazi ya kusafisha, ya kuweka usafi na kufundisha watu jinsi ya gani utumie taka zako, kwamba jaribu kutofautisha tunavyowaambia hapa, tunavyowafundisha wanakijiji, kwa sababu jambo hilo ni gumu kwetu, kwa sababu sio utamaduni wetu kwanza wa kubagua plastiki weka huku, pampers weka huku na chakula weka kule.
Wakati anaanza, wapo wenyeji walimuona mgeni huyo kama hayuko sawa kiakili, alisema Shaun.
But the reality is that it's not working. This idea is not working, because if it was working, there'd be no rubbish. People would be cleaning. But that is the biggest problem, is that we need locals to understand that this small section now is clean, and having a clean environment is also a healthy environment.
Waswahili wanasema mzungu ni mzungu tu hata akiwa karata. Sasa wanasemaje wananchi wa Jambiani juu anachokifanya Shauni, mzungu huyu raia wa Afrika Kusini?
Kumebadilika, sio kipindi cha kati, ile kipindi cha nyuma ilikuwa mchafu sana kweli.
Hili jambo si tunalisupport kwa sababu gani? Sio jambo baya, ni jambo zuri la usafi kijijini kwetu, na haswa sasa hivi tunaona kwamba mazingira yamebadilika tofauti na nyuma jinsi yalivyokuwa.
Jitihada nchi tunazo na nzuri, maana yeye mwenyewe hiyo kazi peke yake kanaidilia kushughulikia hiyo kazi yake.
Ukitupa chupa tu basi inakuwa kama kesi. Kwa hiyo ule uchafu wa kutupa chupa mara kwa mara sasa hivi haupo.
Zoezi linaenda vizuri. Tunachukua mataka tunatupa sehemu ambazo salama, na sisi hatutupi ambazo sio salama rasmi ambako zimewekwa, na tunatoa ushirikiano ambako kutafuta mataka na sisi kuchukua chukua huko kwa makundi tunaenda kuweka sehemu.
Shaun mbali na kuihamasisha jamii ya Jambiani juu ya usafi, pia amejenga vituo vya kuhifadhia taka vipatavyo 40 katika kijiji hicho.
We have built 40 dustbins, which is for the local people to put their rubbish inside, Because unfortunately there's no service delivery from government here. So the government does not come to Jambiani.
Hiki ndio kituo kikuu cha shughuli au ofisi ya usafi ambayo pia inatumika kama kituo cha kupatia elimu kwa watoto na wananchi wa Jambiani kwa ujumla. Kibanda hiki pia hutumika kuzisarifu taka hizo kuwa bidhaa, shughuli inayozipa thamani taka hizo. Hamasa sasa ikoje kwa jamii juu ya kuiweka Jambiani kuwa safi, kijiji ambacho kina rasilimali ya sekta ya utalii ikitajwa kuwa na zaidi ya hoteli 100?
Kila Jumamosi tunaalika marafiki, tunawaalika watu, tunawaalika wenyeji na wageni kuja kwa tufanye hizi habari za mazingira, tusafishe pamoja. Lakini mmeona kwa muda mrefu wanakijiji kushiriki yao ni ndogo.
Kinachotia moyo ni kuona pia Shaun anawajengea uzoefu watoto ambao ndio walengwa wa kuendeleza sekta ya utalii hapa nchini.
Tunapenda kumsaidia kusafisha mazingira katika kijiji chetu.
Ziri hapa tunamuona kama mzungu anasafisha safisha, na sasa tunataka tumsaidie kusafisha safisha mazingira hapa nzuri zuri.
Kampeni hii ya usafi ina ujumbe wa lugha kigeni usemao
Live life always. Together we can change the world.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.